2027 nilisema jana hapa, kama wewe ni muoga, rudi kwa tumbo ya mamako, rudi tu kwa tumbo ya mama yako. Tukishamalizana na kura tena ambie mama yako akuzae. Ama kama unataka kurudi kwa tumbo ya mama yako, enda Uganda. Uganda ndio watu waoga wanakuanga, lakini hapa Kenya raundi tumeamua kama ni mbaya ni mbaya, kama ni noma ni noma. Mimi nataka niwaambie, mimi najua nimepiga kura kutoka 2013 nikalia, 2017 nikalia, 2020 nikalia, tena 2027 nini niende nilie? Siwezi enda kutamani kulia, siwezi, nilikataa. Unajua huyu mtu mwenye anafanya nikilia ndiye ako na Ruto. Ndio sababu nilipiga hesabu, huyu mzee ameenda huku, siwezi kufuata hapo, sitaki kulia tena. Hata nimechoka kununua kitambaa. Na nyinyi mandugu zangu wenye bado mnafuata Raila na Ruto, mtalia. Unajua tunasema walilia, si watu walilia. Hadi Ruto huyu aliambia Raila hiki kitu tusiachilie, lakini Raila anasema Kenya ni kubwa kushinda sisi, wacha tuache wao, tuli tufanye handshake. Hadi Ruto akakosana na yeye. Unajua akadanganya Ruto, yeye akakuja akachukua ile kiti yenye ilikuwa ya Ruto, akachukua. Sasa mimi nataka niulize jamii ya Wajaluo, nini ya Ruto amefanyia maana ama nini watu wa Kenya nini ya Ruto amefanya hizi miaka zote? Hiyo miaka 3 Ruto amekalia kuongoza, nini amewafanyia maana? Mnasema Ruto 10 bila break.
So nani?
Ukiangalia Uhuru yeye, ukiangalia Uhuru alifanya maendeleo. Wewe unajua maybe umekuja Nairobi juzi. Ukiangalia barabara ya Utarengi hii ilikuwanga barabara moja. Ilikuwanga barabara moja. Saa hii hapo ukiangalia hata mtu mwenye alienda nyumbani, mwenye aliendaka nyumbani kitambo akikuja hapa anapotea juu Nairobi ni wapi. Ukienda North Thika Road, ukiangalia hii ni nini imetengenezwa hii barabara ya kwenda Mombasa Road, hii expressway Uhuru Kenyatta ndiye ametengeneza. Ukiangalia hii train hiyo inabebanga na SGR, Uhuru ameleta. Nataka nikuulize William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga kutoka, nyamaza ndugu yangu. William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga kutoka wafanya handshake. Ni nini ametengeneza tu hata nini ametengeneza kuja mtu mmoja wa serikali kuja niambie. Nini ametengeneza? Kitu William Samoei Ruto amefanya ya maana, mimi siogopi kusema. William Samoei Ruto ya kwanza amefanya kuimpeach Gachagua, yani amefanya maana, asante Ruto. Ya pili, yani amefanya maana kuchukua pesa yetu kwenda kufanyia Raila aanguke huko, yeye arudi tena akaanza kutusumbua hapa na kulialia. Asante sana Ruto. Ya tatu ya William Samoei Ruto amefanya maana kubomoa nyumba za Wakikuyu, akadanganya watu watoke kwa maji. Hiyo ni kitu Ruto amefanya maana, asante Ruto tena. Kitu tena amefanya maana, watoto wa watu wamekufa kutoka William Samoei Ruto. Watu wamekufa wengi sana kushinda viongozi wa watu wote. Watu wanakufa kila siku, hata ukikohoa unauliwa. Hapa ndo tumeona Ogolla ameuliwa. Hapa ndo tumeona kijana wetu Homa Bay ameuliwa. Hapa ndo tumeona Ong'ondo Were ameuliwa kama kuku. Alafu wewe bado unasupport William Samoei Ruto. Mimi Msanda wachana na hiyo. Ukiangalia hii uongozi wa William Samoei Ruto, kitu imefanya ya maana ni mauaji na kupora watu na kuile kidogo yenye uko na anakunyang'anya. Hata wewe mwenyewe unaongea hapa, tukisema tu kweli, kuna mtu mwenye alikuwa anaitwanga kazi, maybe ni mtu wa jua kali, saa hii unaweza maliza one week kabla hujaitwa, lakini wewe bado tu mjinga unakuja kusema William Samoei Ruto bila break. Unajua yeye anakuambia William Samoei Ruto kila bila break, huyu ameandika kwa government. Unaona vile ako na kitabu, wewe uko na kitabu, wewe mwenyewe uko na njaa, huyu ameandikwa na government, alafu wewe una support. Ukiangalia mtu kama Omosh, Omosh ni Sangwenya. Omosh ni Sangwenya, Omosh huwezi piga mambo yake. Huyu ni Sangwenya. Wewe ndugu yangu, na mimi nikimalizia, Nuru ndio mwizi mkubwa hii Kenya. Huyu hata hana siasa. Nataka nikuambie, mimi kama Kidereja Suba, hata mniue saa hii, mimi nasema William Samoei Ruto lazima aende nyumbani, aende akae na Rachel nyumbani na watoto wake. Na William Samoei Ruto, kama unajua wewe kupatiana mimba na uchungu, enda kwanza upige Shalini risasi na George risasi, ndio kuje uwe watoto wengine. Mimi nataka nikuambie William Samoei Ruto, sisi tuwezi kubali tunachagua kiongozi mwenye anaua watu, na sisi hii ni Kenya ni yetu. One term. One term. One term. Ruto must. Ruto must. Ruto must. Ruto must. Huyo kiongozi mwenye ametoka hapa ameongea mzuri sana, amesema mzuri ati watu wa Western kuna wachache watapigia Ruto kura, kuna wengine watapigia Ruto kura na kuna wenye watapigia George Natembeya. Mimi nataka niulize ndugu yangu mwenye anatembea na kitu kia Subaru. Najua yako kwa payslip anawadanganya hapa. Yeye anawadanganya. Yeye ako kwa pesa na nyinyi, yeye analinda pesa. Nishikie hivi. Huyu jamaa ako sawa. Nataka nikuambie kitu moja. Wakati Raila Odinga alisimama hizi miaka zote, unapata Raila Odinga amesimama, Waluhya wote wanakanga kwa Raila Odinga, except kwa kina Wetangula peke yake, kwa Bukusu tu ndio Wetangula anakujanga na wadanganya na kamonte kidogo, anakuja anapigia watu wao. Unapata Mudavadi hii 2022 Mudavadi alienda, huyo Malala kaenda, lakini Raila bado hadi MCA wake wa mlango wa Mudavadi bado Raila Odinga alichukua, which means hata sasa ukisema Waluhya wamechoka, saa hii Waluhya wamechoka. Unajua jamii ya Waluhya, mimi nimelelewa Uluhya, najua shida za Waluhya wanapitia. Nilizaliwa huko niko mtoto, najua shida ya manko zangu wanapitia. Unajua Waluhya hawa watu Mudavadi na Wetangula na huyu jamaa Minyoroma anachukua wasichana wadogo wadogo, Slay Queen Atwoli, wao watu wanadanganyanga Waluhya, wakishadanganya wanaenda wabale watetea walio wapatii kazi. Kama sasa wako kwa uongozi, hakuna kitu ya Mluhya na benefit nayo. Ati kitu ya Mluhya anaweza fanya kitu ya maana, ati Mluhya yeye anawacha bwana yake nyumbani akuja aoshe watu hapa Moria vyombo ndio apate anaweza somesha watoto. Raundi hiyo walio wamekataa. Hiyo raundi wamekataa. Raundi hiyo watu walio wameamua, hata wao anatembea juzi aliwaambia anataka kuwatoa kwa hiyo kazi ya kwenda kukua mambochi, ya kwenda kuchimbia watu kaburi. Ati ukitaka kuchimba kaburi lazima uende utafute Mluhya. Ati walio na nkozanga naenda kuchimbia watu kaburi. Hiyo raundi anatembea ameamua kuwatoa. Alafu unapata Mluhya mwenye anatembea na Kia Subaru anakuja kudanganya Mluhya hata mwenye hana mguu ya baiskeli. Mimi nataka niambie jamii ya Waluhya. Unajua Waluhya hadi huyu mwingine mwenye amekula rent yote ya Ruto, huyu mwenye alikuwa na kitambi refu huyu. Huyu pia ako na gari. Huyu naye anatembea na Prado, Ruto anamlipa. Mimi nataka niwaambie watu wa Jacaranda, mwache kutumia vibaya. Hao watu wako kwa payslip. Nyinyi mnawapigia makofi, Ruto anawawekea hao. Nyinyi mnaparara midomo hapa. Nini tishi mnawapigia? Sasa watu wanawatumia vibaya. Mimi nataka niwaambie hivi. Sisi kitu tunajua 2027. 2027 nilisema jana hapa. Kama wewe ni muoga, rudi kwa tumbo ya mamako. Rudi tu kwa tumbo ya mama yako.